Vitu vikubwa, kwa sababu mtu yote anayemilikiwa na mwanadamu, Mungu anaona wivu. Sema Mungu anaona wivu. Kwa sababu utajikuta umeajiriwa, imefika hatua kichwa kinakuuma asubuhi, break ya kwanza hautaomba kwanza, utapiga simu kwa bosi. Bosi, najisikia kichwa kinauma leo, sitakuja kazini. Maana yake ni kwamba umemheshimu bosi kabla ya Mungu, kwa sababu unajua bosi atakufuza nini? Atakufuza kazi. Tuko pamoja? Kwa Mungu anaona wivu kwamba kumbe priority ya huyu mtu ni bosi wake, kwa sababu ndo anamlipa nini? Mshahara. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ukiwa chini ya mtu ukamtumikia mtu, umeabudu miungu mingine, haijalishi una dini gani. Hicho kitu ndio kilichonifanya mimi mpaka leo vyeti vyangu anavyo mama yangu aliyelipa ada, nikamwambia shika, kwa sababu nilipa ada, kaa navyo. Kwa mimi nafanya biashara. Biashara yetu ya BF Suma haihitaji elimu yako, haihitaji ufahamu wako, inahitaji utayari na jinsi utakavyoelimishwa kuifanya hii biashara. Hii biashara haihitaji elimu wala degree. Sawa eh? Wala haiangalii maisha darasa la ngapi. Tunachohitaji sisi ni kukaribisha wewe uweze kutengeneza kipato kikubwa katika mfumo ambao ni rahisi, ambao utakusaidia kutengeneza nini? Pesa nzuri zaidi. Sawa jamani? Sasa mimi nimekaribishwa hapa, nitaelezea kuhusu BF Suma inazalisha nini na kwa nini tumewaita hapa. Ameshaelezewa vizuri kabla BF Suma ina mfumo gani. Sasa ili mfumo huu ukulipe, lazima ujue kitu nje kufundisha sasa hivi. Sawa eh? BF Suma lengo la kwanza inahitaji kila mtu awe na afya bora. Sema afya bora. Afya bora maana yake ni mtu ambaye ni yule ambaye anakuwa timamu kimwili, anakuwa timamu kiakili, anakuwa timamu kiroho. Tunapozungumzia kuwa timamu kimwili, maana yake ni kwamba usiwe na changamoto yote ambayo inakusumbua, usiwe na changamoto yote ambayo inakutesa kwenye mwili wako, kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Tuko pamoja? Asilimia kubwa ya watu wengi wanateswa na matatizo walionayo kwa sababu moja, wanawaza vibaya. Mtu yote ambaye ni maskini anawaza upotofu mwanzo mwisho, anawaza lawama. Ukiwa huna hela unamnung'unikia Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, unashukuru kidogo. Tumeelewana vizuri? Na kuna uwezekano usishukuru kabisa, kwa hautakuwa timamu kimwili. Lakini pia kiakili, mtu yoyote yule ambaye hana uchumi mzuri anawaza mabaya kwa watu wengine, kwa sababu anahisi waliopata pesa wameua watu, waliopata pesa ni Freemason, waliopata pesa wanafanya vitu ambavyo sio vya halali. Tumeelewana vizuri? Kuna watu hapa wanamuimaji Diamond peke yake, wanaposema Diamond yule Freemason. Lakini kuna wasanii wangapi? Unaambiwa Diamond analala saa 11 alfajiri. Sasa wasanii wangapi wanalala saa 11 alfajiri? Maana yake anakesha yuko studio, si ndio? Huyo mtu hawezi kufanana na wewe ambaye unalala saa 2. Lakini ukirudi huku unasema huyu Freemason kwa sababu gani? Hauna afya ya nini? Ya akili. Wewe una changamoto ya kiafya. Unawaza vitu vizuri vyote ni vya shetani, wakati Mungu amesema mali, fedha na mali na dhahabu vyote ni mali yake. Tuko pamoja eh? Lakini pia kiroho, kiroho ni nini? Kiroho ni pale unapokuwa unajaza hasira, makasiriko, kumuona mtu mwingine aliyefanikiwa ni kama vile hastahili kufanikiwa. Watanzania wengi ambao wako level ya chini wana tabia kwamba hata kama akijifungua mtoto, marafiki zake wasipokuja kumuona ananungunika moyoni, anaumia. Kwa nini nimejifungua? Swali linakuja, umejifungua ni mtoto wa kwetu sisi wote, si wa kwako peke yako? Sherekea wewe na mmeo. Unatulazimisha sisi tuje tusherekee pamoja? Hatuna kazi za kufanya? Ndio maana napenda kuuliza sana swali hili. Hivi hapa Mwanza sehemu wanaokaa washua ni wapi? Au nimetumia lugha ngumu kidogo. Wanaokaa matajiri. Maana washua kuna mwingine ukisema wanakaa Kapili Point. Sasa swali Kapili Point. Ushasikia Kapili Point imewekwa, wameweka mziki pale unadunda, eti mtoto katolewa nje siku 40. Ushawahi kufuatilia ukaona hiyo kitu? Kila mtu ana geti lake. Kwanza huo muda haupo. Jifungue, sherekea mwenyewe. Ukinialika nitakuja, nisipokuja usilaumu. Kwa sababu niko ila Mabatini. Sherehe inapigwa pale alafu uko pale alafu hujaalikwa, unajisikiaje moyoni? Sijaalikwa kwa sababu ni maskini. Kwa hiyo hutakuwa timamu kiafya ya kwenye upande wa nini? Wa kiroho. Utanungunika tu. Ukishanungunika, mwili unatengeneza sumu nyingi. Ukishatengeneza sumu nyingi, unaathirika vitu vingi sana kwenye mfumo wako wa afya bora. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa tafsiri hiyo ni kwamba mtu yeyote ambaye ni tajiri, hata mapepo anguki. Nawapa siri hiyo sasa. Ukisikia mlokole sio ameombea, sio mchungaji kaja Mwamposa hapa Mwanza, ukisikia watu wanaanguka, fuatilia uchumi wao wale watu wanaoanguka chini pale, wana maisha gani? Je, kuna gari lolote kapaki pale pembeni? Ana akaunti hata benki inaweza kuta hajawahi kuijua ikoje. Hajui hata benki wanaingilia mlango upi. Tuko sawa? Ni kwa sababu unapokuwa unawaza mabaya, shetani anapata nafasi kuingia kwako. Lakini tajiri hawazi mabaya. Tajiri anaweza, kwa mfano niwatolee mfano mdogo. Unatoka Kisesa unaenda Nyashishi, si ndio? Ile gari ni ya kwako. Lakini utamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nifike Nyashishi salama. Swali lake ni kwamba hapo Mungu hatakusaidia wewe tu, ataisaidia na gari isiharibike. Kwa kinachotokea ni kwamba yule mtu atabarikiwa mwenye gari, ataongeza gari ya pili. Lakini utakachobarikiwa ni kufika salama basi. Tunaona vizuri? Maana yake huyu tajiri anakuwazia wewe ambaye Mungu anataka uweze kusurvive duniani ufanye mambo yake anayoyataka. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tajiri hata kama anafanya dhambi kubwa kiasi gani, anaweza kaishi miaka mingi kuliko wewe maskini. Kwa sababu jambo la kwanza, uwepo wake tu unasaidia watu ambao ni watakatifu wanatimiza mambo yao kupitia dhambi zake. Mabasi mengi ni ya watu ambao ni wa kawaida, ambao hata wengine hata kanisani hawaendi, wengine hawaendi hata misikitini, lakini ndio wenye mabasi hayo na ndio mnapanda, si ndio? Eh? Swali linakuja, unapopanda ile basi unamwomba Mungu, naomba tubariki tufike salama, bariki kichombo. Maana yake unambariki na mwenye chombo. Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu atakuwa na baraka muda wote. Pepo linakaa wapi? Anaombewa na watu wengi, pepo linakaa wapi? Ila wewe ambaye ni maskini unanungunika muda wote, unasema mabaya muda wote, hautakuwa timamu kinini kiroho. Mimi nahisi mmenielewa kwenye upande wa afya bora. Siko sawa eh? Tafsiri yake nyingine kiakili, kuna mwingine anatoka jikoni, anafika ndani kule amefuata kijiko, anafika ndani amesahau amefuata nini. Anarudi jikoni ndo anakumbuka ni kijiko. Sawa eh? Hiyo yote ni kutokuwa timamu kiakili. Tafsiri yake ni kwamba watu wote tulioko hapa hatukuna afya bora. Afya bora ni